Na tena kwa nini tuongee juu ya mtumishi wa Mungu na alikuwa kwa madhabahu? Unaona mahali shida iko? Ni kuongea kwa mtumishi na wakati alikuwa anaongea alikuwa kwa madhabahu. Wewe ukitoka unaanza kumjadili. Ujue Roho Mtakatifu aliongeza mdomo yake ataja Pamela. Kila akihubiri anataja fulani. Akifanya tu mfano anafanya kwa nani? Huo ndako tajwa uende wapi?
Amen.
Si uombe vizuri utajwe. Omba vizuri. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa na ujinga kama hiyo. Eh? Mchungaji wangu anapenda saa ile amewasha maombi, watu wanaomba, anashukanga na anaanza kuguza watu. Mimi naona anaguza watu, anafika hapa penye niko ananipita. Anaenda, nikajiuliza, yaani hii mkono mimi silifiki. Hii mkono inapita tu kwa watu hivi, imepita tu penye niko tu inanipita hivi, ni nini baya? Alafu badala yake ukigeuka uniangalie, naongeza kilio, nafikiria Roho Mtakatifu ameshuka, niko naomba, kumbe niko nalia sasa, hata ni kama naonewa. Tuko wajinga wengi, isiwe peke yako. Unaona wajinga, tuko wengi. Tunataka tu mchungaji akishuka sasa anaombea watu. Ukiona mtumishi wa Mungu anashuka hivi, Roho Mtakatifu amemuongoza ni wapi? Kwa sio lazima aweke kila mtu mkono. Hata anaweza pita hapa aombee mtu mwenye ako huko nyuma. Sio lazima akuguse. Alafu wachungaji wengine tuko tu kwa kanisa ati lazima tuombewe. Kwa nini wanakuja kuombewa hapa? Na umeleta watu waombewe.
Amen.
Sio ulileta washirika. Bwana ulileta washirika kutoka kwenye ulitoka. Wakuje wahudumiwe. Toa kichwa kwa pastor. Wacha washirika wahudumiwe. Unless Roho Mtakatifu amwambie mchungaji anahitaji. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha tuende katika maandiko. Hello.
Amen.
Nataka tuangalie Samueli wa kwanza 1:8. Thank you Jesus.
Amen.
Kulikuwa na msomaji hapa alienda hapa, mama mwingine amke mwenye Mungu amemsaidia.
Samueli wa kwanza
1:8.
1:8.
8 inasema hivi: Elkana mumewe akamwambia, Hana, unalilia nini?
Yes.
Kwani huli chakula?
Yes.
Kwa nini moyo wako una huzuni? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo. Naye Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake. Akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikia kichwani kamwe.
Yes. Yes.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini?
Yes.
Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hasha, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi si kunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka sitaki kutoka nje kwa mambo ambayo nayaongea. Lakini sasa tunahitaji kupata wamama wajasiri, wamama wasiogeuzwa hivi hivi.
Bwana asifiwe. Wamama ambao wamefanya uamuzi. Haleluya. Hapa tunaangalia Ana. Ana ni baadhi ya wanawake. Na Ana ametajwa sana na mara mingi nimekuta watu wanataja sana Penina. Mpaka utakuta ati lazima uwe na Penina. Lazima uwe na nini? Acha nikwambie huwezi faulu. Bwana asifiwe. Inahitaji wanawake kama Ana walio na ujasiri na walio na moyo mkubwa wa kuvumilia. Haleluya. Mwanamke huyu hapa anatiwa moyo. Mume wake anamtia moyo. Akamwambia, unalilia nini? Mimi si bora kuliko watoto 10? Yaani mume wake alitaka amtazame tu yeye na aridhike na asiangalie vitu vingine na asiwe na huzuni, maana hajamuitisha mtoto. Bwana asifiwe. Akamwambia, mimi si bora jamani, kwani unalia? Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anafanya zaidi, alikuwa anampata sadaka mara mbili kuliko Penina. Alikuwa anafanya vitu zaidi ya vile anafanyia mke mdogo. Lakini alitaka mwanamke aone ya kwamba anapendwa kuliko kila kitu, asiwaze mtoto. Bwana asifiwe. Sikia nikwambie. Ani hakubaki tu kuona napendwa na nafanyiwa kila kitu na nimetiwa moyo, mume wangu anaweza kuwa zaidi ya watoto wenye ningezaa. Hata kama ni mimi. Hata kama ni mimi ningetokelezea mbele ya Penina.
Amen.
Ningemwambia shinda hapo. Wewe shinda tu hapo. Kaanga tu hapo na watoto yako, lakini ujue mimi ni bora kuliko watoto yako. Hii ningejipeleka. Ningeenda kwa nimetiwa moyo kiasi. Nimepewa nguvu. Wewe ningemwambia shinda. Ukidhani umependwa jua hauko. Bwana asifiwe. Mama huyu badala ya majivuno, badala ukaa atulie, hiyo ndio wakati aliamuka akaenda katika hekalu. Huo ndio wakati aliinuka. Huo ndio wakati alijua la kufanya. Usiku alitiwa moyo. Alijua hata kama ananitia moyo, mwanaume huyu ana watoto yake.
Amen. Kweli kabisa.
Hata kama anasema kwangu yeye ni bora, mwanaume huyu ana watoto. Mimi Ani ndio sina. Na akajua msaada wake una Mungu. Baada ya kutiwa moyo akaonyesha mume anaweza enda katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata kama alikuwa akienda Shilo mara kwa mara, hiyo siku baada ya kutiwa moyo ni kama aliongezwa petroli. Akaenda tofauti mbele za Mungu. Akaenda akamimina moyo wake mbele za Bwana. Haikueleweka maombi ya huyu mama. Pastor yake akaona huyu ni mlevi. Pastor Eli mwenye anajua Elikana na mke wake akasema hapana. Huyu mama leo si kawaida. Ni kama amekunywa ndiye akakuja. Akamuuliza utalewa hadi lini?
Aliinua imani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani mama tunaanga imani. Kitu kidogo hivi umefunga virako, tukiamka asubuhi ulifunga virako ulienda. Halafu siku hizi mko na style. Ukiamka unasema nilikuja peke yangu. Alea watoto yake. Mimi sina haja. Na unaenda. Na wewe ndio ulibeba 9. Bwana asifiwe.
Amen.
Natoka hapo naenda wapi? Hata ukisema nikirudi nikute umefunga mlango utanipata ndani. Bwana asifiwe.
Amen.
Ana akaambia mchungaji wake, mimi si mlevi. Sijakunywa pombe. Sijaonja chochote. Lakini mjakazi wako nimeumimina moyo mbele za Mungu ili mjakazi wako niweze kupata mtoto. Na alikuwa amepeana alikuwa amepeana hoja yake mbele za Mungu ya kwamba kama Mungu utanikumbuka kisha nipe mtoto mwanaume. Bwana asifiwe. Alikuwa ameenda mbele za Bwana kamimina moyo. Wacha hii maombi yako unaombanga dakika 2 umeamka. Nikikwambia endelea kuomba unasema nimeomba mpaka magoti nataka kuchupuka. Mpendwa, hujui kuomba. Mwanamke huyu hata baada ya kutiwa moyo hakukubaliana. Alijua Mungu ndiye aliye na watoto. Akamimina moyo mbele za Mungu. Akaambia mjakazi wako niko mahali hapa. Leo kama unaweza kunipa mtoto mwanaume, nitamrudisha kwa nyumba yako. Wala wembe itawahi pita kwa kichwa chake. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaona yule unashiriki unatoka hata bila kusalimia pastor. Ukimaliza hivi masaa imeisha. Siku zote Ana alikuwa kanisani, hakuwa anasalimianga mchungaji. Alikuwa anamaliza maombi. Akimaliza maombi yake, Na pastor alizoea mshiriki yake anakujanga alafu anafanya nini? Kwa hivyo hiyo siku ilibidi wakaribiane. Pastor ajue shida ya mshirika. Pastor akamwekea mkono na akamwambia nenda na Mungu akutana hoja ya moyo wako. Baada ya kuhani kutamka, baada ya Eli kutamka, ani alipoenda Mungu akakutana na mahitaji yake. Ndipo akampata mtoto Samueli. Wamama tuko heri na tunaweza kufanya vitu vyenye watu hawafanyi. Bwana asifiwe. Ni vile hujui kuomba. Wewe hujui? Hujui kuomba. Kitu kidogo ikiamka hivi unaharibu kila kitu. Unachoma hata nyumba. Bwana asifiwe. Unaweka msili yako kwa gazeti. Kitu kidogo wewe na mwenzako hapa chachi. Na unawacha kuja kanisa. Na wana kutembea ati mimi siwezi shiriki na nani? Huyo mama tuwezi shiriki kanisa moja. Oh. Yaani kanisa ni huyo mama.
Acha Mungu atusaidie.
Na mmefanya vitina yenu huko, pastor hajui. Ndio natangaza. Hiyo kanisa, huyo mama akiwa kwa hiyo kanisa, sitawahi kanyaga. Muko hapa? Hiyo ni ujinga mkubwa sana. Yeye ndiye alikuleta kwa kanisa. Unajua mimi napenda hiyo kanisa lakini sipendi, napenda pastor lakini sipendi bibi ya pastor. Unataka nani? Wewe unataka kuwa bibi ya pastor? Unataka kuwa bibi ya pastor wewe? Eh? Unapenda pastor aje? Unajua nilikomesha wengine. Anabeba nduma. Unaona nduma? Anakuja naye anakaa nayo. Saa ile pastor anamaliza tu kazi anapelekea pastor nduma kwa madhabahu. Nikauliza mke wa pastor yuko? Nduma. Pastor tunampea mabahasha mapesa huku. Vyakula tunapea mama huku. Eh? Umebeba kuku, umebeba mahindi, umebeba pea mama.
Amen.
Bwana asifiwe. Unajua wamama wanajikoroga. Mpaka Mungu anapiga kisoko. Ati napenda pasta sipendi pa mama. Aje? Nakwambia utampenda tu. Itabidi. Bwana asifiwe. Tumekutana na watu kama hawa. Lakini sisi wamama ambao tumeokoka, lazima tuwe na msimamo kama wamama ambao wameokoka. Wamama ambao wamekombolewa. Tunakuwa na msimamo kwa sababu ya kazi ya Mungu. Hatukai kanisani kwa sababu ya vikwazo, na hatukai kanisani tukipima hewa. Tunaingia ndani tukiingianga. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi sijui kama unaweza nisema ama unaweza fanya nini, mimi sitaki kujua. Eh? Ati mama nalikuwa sanga, huyu mama sijui nini. Hiyo siku nimesikia nitakuja mapema utanipata ndani. Utanipata huko. Nitoke kanisa kwa sababu yako. Siwezi enda. Naenda nini? Nilipo hiyo kanisa mimi ndio nilipenda hiyo kanisa. Hata hakuna mwenye aliniita huko. Bila tu nimeingia huwezi nitoa. Chunga sana nisikupate kwa mlango, maana nitapita na wewe. Sisalimiangi watu kwa mlango, hata Asha wa kwetu wanajua. Ati Asha ndiye amejipanga, wacha Asha. Kwetu kuna watu wanaitwa greeters. Utawakuta tu wamevaa vizuri wako kwa mlango. Maana ya kwanza kusalimia, mimi nikitokeaga tu kwa gate. Na kuna maombi yanaendelea ndani. Nasikia ni kama naitwa ndani. Sio nakuanga napita kwa mlango. Sasa saa ngapi utaanza tena? Hapana. Ukitaka kunisalimia baada ya ibada. Lakini masaa ya kuingia wacha story. Bwana asifiwe. Wamama wamekuwa tu wajinga. Hatukiona mwenzako na kangua hapa, saa ya ibada inaendelea. Unatoa mwingine nje. Hii ni ready made ama umeshona?
Ninunue. Ulishona pesa ngapi? Si ungoje ibada iishe. Nini kile nakufinya hiyo?
Roho confusion.
Hii ni ready made. Kama ni kushona imeshona. Na wamekutoa paka unaenda kwenda kumsikiliza. Ukifika kinyoni kuna miguu kwanza anaanza kuweza. Ala. Kwa mama kumbe waokoki.
Okoke leo.
Mama niende uniletea hata kiriburi ni ile ya zamani ile ilikuwa ya Kenyatta hiyo. Letea mimi nivae uone kama sitahubiri.
Amen.
Hii. Uone kama sitahubiri. Nitahubiri na hiyo nguo. Leta slippers nitavaa nitahubiri. Bwana asifiwe. Kwa mama okoko ukiingia kwa kanisa sikio umekaa. Sikio unataka kusikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Watu wamekosa msimamo. Wamekosa msimamo. Waza peke yako tunatamani Mungu. Kaa chini sikiliza. Kama ni maabudu abudu vizuri. Kama ni sifa sifu vizuri. Lakini sasa wamama wenye Mungu ameweka wengi kwa kanisa ndio wamegeuka, wametengeneza loophole ambayo shetani anatumia kuingia. Mimi unisengenya hapa tu, sijui Flora anakuanga, sijui nini nini. Kuna wengine wakosoa hii nguo umekuja nayo leo, naweza kukurudisha nyumbani uende uvae ndio urudi. Atakasirika mpaka ibada iishe. Sasa unajua leo Pastor Fulani ni kwanza sana. Ni kwanza hata nilikuwa nataka kwenda nyumbani. Nakuja naambiwa ati sijui ni kwanza sijui nani.
Uende.
Wewe tulikuwa fulani mpaka hata ibada ni kama hakusikia mahubiri. Namwambia namtuma. Ndio mwambie akuasike mpaka siku atatulia.
Arekebishe. Bora atengeneze makosa.
Hey, ajiunde. Unakuja unajifanya protocol na makwapa huku umewacha unashona manguo mzuri kama hii dada yetu abeba lakini ina mikono. Una makwapa. Napangia pastor maji.
Ongeza sauti.
Hii nguo ya upande hii ilienda wapi? Wakati ilikuwa inashonwa hii ingine ilienda wapi? We, ukiona kwa mwili yako mahali ambapo inamea nywele ni sehemu ya siri.
Na ndio tunaonyesha sana.
Natuwekea wekea hata ingine waoshi wanakaa mbaya. Hey, nini? Mimi nilitoa mwingine ati apostle wetu wa Nairobi alikuja akamchagua, nilimwona akasema anaona hiyo kazi ya kufanya kazi hii ya kupanga maji na akamchagua. Wacha tuvalie. Wacha tuvalie. Nguo fupi, makwapa. Na ako busy. Na anakuja mapema na anapanga hiyo vitu, anaunda paka ya ndimu. Hey. Nikaangaliaga hivi nikasema huyu mtumishi wa Mungu tu vile tu anatumika kweli. Mimi nataka kutuangushia pastor. Ni vitu gani? Nilimuita nje nikamwambia mama, kutoka leo. Sitaki nikuone kwa meza. Toka kwa hii kazi mara moja. Sitaki kuona. Na nikikuona tu na glasi unaenda hapo nitakuaibisha sababu nitakutoa. Akawacha. Nikachukua tu mama mwingine nikamwambia anza kufanya hii kazi kabla tujapata mtu. Bwana asifiwe. Mke wa mchungaji hakujua nini kinaendelea, akaenda akamwambia, "Oh, sikuona ukifanya kazi." Akasema unajua ulinikataza. Nani alikukataza? Mtu pastor fulani aliniambia ati nisifanye. Na nilimpea masharti nikamwambia sikia mama, enda rekebisha. Kwa sababu nilimwambia hii manguo navaa si mzuri. Akasema mimi sina manguo ingine. Ndio okay, sasa enda ununue manguo yenye nafaa kuja church, alafu tarejea kazi. Usidhani ile unabii walitoa hapa tunafaa hiyo kazi, walikwambia kuja tuvalie hapa hii.